Kijana Frank Joseph mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam ambaye anakabiliwa na shtaka la wizi baada ya kumwibia Bi Seva Selemani furushi la mahindi linalokadiriwa kuwa na kilo 20 na kisha kumganda kichwani, leo alitakiwa kupandishwa tena kizimbani katika Mahakama ya Mwanzo ya Mlandizi mkoani Pwani, lakini ilishindikana baada ya gari la magereza lililotakiwa kumtoa gereza la Mkuza alilohifadhiwa kumpeleka mahakamani kuharibika. Hakimu wa mahakama hiyo Nabwike Mbaba aliitaja kesi hiyo mahakamani hapo, lakini mwendesha mashtaka wa mahakama hiyo Sajenti Mohamed alimwambia hakimu Nabwike kuwa askari magereza walishindwa kumfikisha mahakamani hapo baada ya gari lao kuharibika. Kufuatia mshtakiwa huyo kushindwa kufikishwa mahakamani hapo, hakimu Nabwike aliahirisha kesi hiyo mpaka Mei 14 mwaka huu itakapotajwa tena mahakamani hapo. Ili kuendelea kupata taarifa na matukio mbalimbali, ni vema basi kwa subscribe channel yetu kupitia YouTube account yetu, andika Global TV Online kwa kupata taarifa na matukio mbalimbali yanayojiri ndani na hata nje ya nchi. Kwa nini uendelee kupitwa na matukio yote ikiwa Global TV tupo kiganjani mwako na tunakurahisishia kupata taarifa zote hizo zinazojiri ndani na hata nje ya nchi? Mimi ni Aaron Felix, nikutakie tu uangalizi mwema wa vipindi vinavyoendelea vya hapa hapa Global TV.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.